Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakuja kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma. Ni Januari 10, 2020. Ule ugumu wa Januari naweza nikasema zimebaki siku 20 kama sio 21. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania. Naanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe linatuambia Jenerali Musuguri afichua siri akiadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa. Matokeo kidato cha 4 ufaulu waongezeka, wanafunzi 333 wafutiwa matokeo. Meya da ang'oka. Mafunzo ya ndoa yanapunguza talaka. Lakini katika upande wa habari za michezo, Simba Sports Club na Azam hapatoshi mapinduzi leo. Kiuno Mlandege alamba shilingi milioni 24 Azam. Kocha mpya Yanga huyu hapa. Mecky Maxime ampa jeuri Sabato. Ni gazeti la Uhuru Vijijini. Tanzania Daima, sauti ya watu. Utata waibuka kung'olewa Meya da. Akidi ya CCM haikutimia, apokwa gari, hatima yake mahakamani leo. Matokeo ya kidato cha 4 cha pili na darasa la 4, serikali ya garagazwa, hakuna iliyoingia 10 bora. Wasichana ng'ari ng'ari, shule za taasisi za dini na binafsi za pasua. Mwanafunzi anajisiwa hadi kufa, habari hii katika ukurasa wa pili. Wenye viti 200 walalamika kukosa mihuri. Watumishi 360 hawana sifa za uongozi. Lakini mwalimu anaswa akidaiwa kuomba rushwa ya ngono, habari hii katika ukurasa wa 6. Mtama wapima viwanja 1105 kwa miaka 40. Mbelgiji amrithi Zahera Yanga ni Ruth Emil wa Black Leopards ya South Atma ya Mkwasa. Mmejitanguliza wenyewe fainali. Simba Azam hapatoshi Zanzibar leo. Kariakoo Derby yaingiza milioni 500. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linatuambia wasichana wafunika kidato cha 4. Wanafunzi 135,301 wafaulu. Mikoa ya Arusha, Iringa na Kilimanjaro haishikiki. Kidato cha pili darasa la 4 nao ufaulu waongezeka. Vurugu za tawala Meya Dar aking'olewa, mwenyewe apinga, anyang'anywa gari, amwangukia Magufuli. Mahakama kutoa uamuzi pingamizi la Meya Mwita. Mwanafunzi abakwa, auawa na kutupwa msituni. Habari hii kwa undani wake ni katika ukurasa wa 7. Ngombale, wapinzani tunatakiwa kufanya maridhiano. Hii ni katika ukurasa wa 10. TAKUKURU yawafikisha mahakamani madaktari watatu. Gazeti la Majira upande wa habari za michezo, CV ya Mbelgiji Yanga haihitaji mjadala, hatua Zanzibar kwa kishindo, ahidi makubwa. Simba Azam ni zaidi ya kusaka rekodi leo. Gazeti la Nipashe lenye linatuambia kilio kicheko, wasichana wagaragaza tena wavulana, mikoa iliyofanya vizuri vibaya yaanikwa, aliyeongoza kitaifa afunguka. BOT sasa ya wafunga pingu wakopeshaji binafsi vikoba. DC asimulia askari alivyojitoa muhanga kuzima valvu ya mafuta. Ni tukio la depot ya Lake Oil. Kocha mzungu atua Jangwani. Simba Azam ngoma nzito. Makocha waahidi mambo mawili mawili, mmoja soka la akili na kimwili, mwingine ufundi na utaalamu. Karia aendelea kung'ara Afrika. Fernandinho kupata mkataba mpya Man City. Gazeti la Habari Leo linatuambia wasichana wafunika matokeo kidato cha 4. Majaliwa afuta mnada wa mazao wa TRA. Lakini askari shujaa alivyojitosa kuzima moto mkubwa wa tipa. Umea da kizungumkuti. Gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu, vinara kidato cha 4 wafunguka, ni ufaulu wa panda kwa asilimia 1.38. Wavulana wafanya vizuri matokeo ya jumla. Masomo ya fizikia hisabati yaendelea kutesa wengi. Kidato cha pili darasa la 4. Sinema meya wa jiji Dar alivyong'olewa. Trump sasa asoma upepo Iran. Yanga yashusha kocha Mbelgiji, aahidi mataji Jangwani, aifuata timu Zanzibar. Yanga waishangaa Simba, Simba Azam FC katika vita ya kisasi leo ni mapinduzi huko. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatujuza kwamba rekodi ya kipekee, wanafunzi wote 57 wa St Francis wapata daraja la kwanza kwa alama 7 kidato cha 4.
Aliongoza kitaifa kidato cha 4 asimulia alivyokuwa akitetemeka akifanya mtihani. Wanafunzi 6 waliofanyia mtihani wakiwa gerezani wapata daraja la pili na tatu. Utata wazidi kugubika nafasi ya Meya Dar, lakini binti aliyefichwa vifo vya wazazi ndugu zake watatu apata daraja la kwanza. Ni katika ukurasa wa nyuma, rekodi ya mbeba kocha mpya wa Yanga, dakika 130 zilivyompa Mtanzania medali tennis. Gazeti la Mwanaspoti, kocha wa mataji atua Yanga amewanoa Azad Benteke, adai kuijua Simba nje ndani. Simba Azam FC kuna mtu atapasuka mjue. Ni gazeti la Mwanaspoti. Kimenuka, Solskjaer kamuudhi mwenye timu huko Man United. Nihitimishe na gazeti la Ijumaa, Jokate K-Lyinn wang'ara Afrika, watangazwa wanawake bora kwa miaka 10, wafichua siri ya mafanikio. Undani anayesababisha vita ya Marekani na Iran. Uda akana kumpa Harmonize penzi. Na katika upande wa nyuma, Mourinho kumzuia Klopp. Winga Chelsea ilibaki kidogo ni muue Abramovich. Suarez mchezaji bora La Liga. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania.